Nyingi huwa nakufundisha kwamba umasikini wa mtu, maisha duni ya mtu, kukwama kwa mtu, kuto kufanikiwa kwa mtu, kuto kusonga mbele kwa mtu, kuna mtu anahusika. Kama sio mtu, roho inahusika. Amen. Yaani wewe kuishi maisha yale yale sio jambo la kawaida. Kuna mtu anahusika kukukwamisha. Haleluya. Na mara nyingi tumekuwa tukidili na spirit, roho ambazo zinahusika kukwamisha kufanikiwa kwa watu. Biashara ya mtu isisonge mbele. Mifugo ya mtu isizae vizuri, kuharibu. Haleluya. Biblia inazungumzia habari ya mwizi anakuja kuharibu na kuchinja. Amen. Yaani maisha yako kudumaa, maisha yako kuwa ya kimaskini, maisha yako kuwa ya hofu, maisha yako kuto kusonga mbele. Kuna roho au binadamu anahusika ambaye anatumia roho fulani ili kukukwamisha. Haleluya. Wewe hupendi maisha yako yawe kama unavyoyaona leo. Nani alihusika kuyakwamisha? Haleluya. Kuna mtu alihusika kuyafanya hivyo ambavyo leo yako. Yesu asifiwe. Sasa take an example, tulikuwa tuna madhabahu nzuri. Mtu anapokuja kuiba, maana yake usifanye kitu kingine, uanza kununua madhabahu. Haleluya. Ni roho ya kurudisha watu nyuma. Ni roho ambayo haihitaji maendeleo ya mtu. Ni roho ambayo haihitaji mafanikio ya mtu. Ni roho ambayo haihitaji mtu asonge mbele. Haleluya. Unawaza saa hii nina hiki, natafuta kingine, kinakuja kinaondolewa kile. Maana yake mawazo yako yasiwaze mbele, yawaze hapa ulipotoka, yawaze hapa ulipokuwa. Haleluya. Madhabahu ni shilingi ngapi? Think about 300,000 saa hizi. Amen. Uanze kuitafuta 300,000, sio kununua matofali, sio kununua bati tena. Madhabahu ni spirit, ni roho kamili ambayo inatenda kazi, ambayo inaishi. Kazi yake ni kurudisha wengine nyuma. Yaani imewarudisha nyuma wengine, yaani wale wanaoiba, ile roho imewarudisha nyuma na imewaharibia kabisa direction, na maisha yao yameharibiwa kabisa. Sasa inawatumia watu wale kuharibu maisha ya watu wengine pia. Ni spirit. Haleluya. Ni spirit, ni roho kamili kabisa ambayo kazi yake ni kuhakikisha wewe usonge mbele. Kazi yake ni kuhakikisha hata ukivuna mahindi yako vizuri, lakini maisha yako yawe vile vile, na mahindi yapotee kwenye mazingira ambayo hujui, na mpunga upotee kwenye mazingira ambayo hujui. Hata ukipata vizuri, ukianza biashara isikulipe. Ni spirit ambayo inaishi Baruku. Wewe hutakiwi kufanikiwa. Kwa nini unafanikiwa fanikiwa? Hutakiwi kufanikiwa. Mbona wenzako pale kanisa lile pale hawajafanikiwa? Mbona kanisa lile pale wana miaka 10 wako tu hivyo hivyo? Mbona kanisa lile pale wana miaka 20 hatuoni hicho? Mbona kanisa lile pale wana miaka 5 hatuoni hicho? Wewe unakuja una mwaka tu mmoja unaanza kufanikiwa fanikiwa. Ni roho ambayo inaishi mahali fulani. Haleluya. Ambayo kazi yake ni inawatengenezea watu mfumo wa maisha. Haleluya. Wakati mwingine tukifundisha unaweza ukaelewa kidogo. Sasa hapa elewa sana kwamba saa hii tuna mchakato wa kutafuta nini? Madhabahu. Kimsingi tulishavuka huko. Hiyo eneo si tulishapita. Amen. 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 Ibilisi anaturudisha. Sasa take an exception.
Ibilisi amekurudisha nyuma kwenye mambo mangapi na wewe unayachukuliaga ya kawaida? Ibilisi amekukwamisha kwenye mambo mangapi wewe unayachukulia tu ya kawaida? Ibilisi amekupotezea wateja wangapi kwenye biashara yako, wewe unachukulia tu kawaida? Haleluya. Wachawi wamepoteza mambo mangapi kwako ili tu usisonge mbele, wewe unachukulia tu kawaida. Mambo mangapi yamevurugwa kwenye imani yako? Imani yako itakuwa isonge mbele. Kuna mahali imani yako ilifika, lakini sasa ikaja kurudishwa nyuma. Mbona unaenda mbali sana? Unarudishwa nyuma. Ni roho kamili. Haleluya. Ni roho kamili. Hebu sema ni roho kamili. Sema tena ni roho kamili. Sasa hiyo inaishi ndani ya ardhi ya Umauku, juu ya kila mtu anaishi hapa. Ndio maana hata ukipata pesa uwazi mambo makubwa, unawaza madogo madogo. Mungu umeendaenda umeendaenda kakupa milioni, uwazi jambo kubwa, unawaza mambo tu madogo madogo. Imeenda imeenda, Mungu kakupa 500,000, uwazi mambo makubwa, unawaza madogo madogo. Na kama una jambo lolote kubwa, ufanikiwe katika hilo. Haleluya. Kwa sababu ya roho iliyopo. Vita yako ni kwamba wewe ukifanikiwa, ufalme wa Mungu umefanikiwa. Watafanya kwa namna yoyote ile wakurudishe nyuma. Umerudishwa nyuma kwenye mambo mangapi? Angalia leo huduma inarudishwa nyuma. Tena inarudishwa nyuma kweli kweli. Yaani kinachukuliwa kitu ambacho kwa kweli tukianza kupitisha michango hapa, labda miezi 6, labda mwaka, ndio turudishe. Unanielewa msomo? Haleluya. Haleluya. Sasa kuna roho, wewe kazi yake ile roho ni kukurudisha nyuma wewe, kuhakikisha wewe ufanikiwe. Usipojua kupambana na hiyo roho, umeisha. Haleluya. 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 Nami nataka nikuhakikishie, Mungu wetu hawezi akaaibika hata siku moja. Yaani kwa habari ya kuaibika, huyu wa hapa aibu anaga. Yeye ana heshima peke yake. Yaani kwa habari ya kudhalilika, huyu wa hapa anaga. Yaani anaga hali ya kudharauliwa, anayo hali ya kuheshimika. Haleluya. Haleluya. Ndio, ndio, ndio. Aliyeiba Mungu anamshughulikia saa hii. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hapa hatuna Yesu wa historia. Hapa tunaye Yesu aliyekufa akafufuka, anaishi. Haleluya, haleluya. Yule wa kwenye Biblia, hapa tunaye halisi. Tumemtoa kwenye Biblia, tumemweka kwenye maisha yetu. Yesu asifiwe sana. Hata tusipofunua Biblia bado tuko naye. Hata tusipofunua Biblia bado anaishi. Hata tusipofunua Biblia bado anatenda miujiza. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo jiandae kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Yesu asifiwe. Jiandae kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mungu hapa hadhaliliki. Mungu hapa haaibiki. Walichukua sanduku la Bwana, walikaa nalo muda kidogo, walirudisha. Haleluya. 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 Kwa hiyo uwe una moyo wa kusonga mbele saa hii. Hakuna kuwa na moyo wa kukata tamaa. Yesu asifiwe. Sisi tunasonga mbele. Sisi tunapita kwenye miba pasipo na njia. Sisi ndo njia zetu hizo hizo inatokeaga njia. Palipo na maji sisi huwa yanakauka, tunapita. Haleluya, haleluya. Palipo na mashetani tunapitaga katikati yao. Palipo na wachawi tunapitaga katikati yao. Palipo pagumu panakuaga pepesi. Pasipowezekana huwa panawezekanaga. Yaani Mungu wetu ni yule anayesema usiogope. Umeibiwa mimbari unaambiwa usiogope. Umepotelewa sijui nini unaambiwa usiogope. Unaumwa umelazwa bado unaambiwa usiogope. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mashetani yanakusumbua bado unaambiwa usiogope. Wanga wanakuangia kila Bado naambiwa usiogope. Vita bado zipo, bado naambiwa usiogope. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwamini Bwana kwamba yuko anashughulika nao. Mwambie jirani yako hiyo imeisha. Mungu anashughulika nao. Hiyo imeisha. Mwambie imekwisha. Tunamsubiri Bwana. Amen. Makofi mengi kwa Bwana Yesu.